Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kesi yake ya uhaini ambayo itaunguruma leo mahakamani hapo. Kesi hiyo ya uhaini ipo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ambaye aliutaka upande wa jamhuri kutochelewesha mwenendo wa kesi hiyo katika ahirisho lake la mwisho la Julai 15 ya mwaka 2025. Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 ya mwaka 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi naitwa Kanaba na hizi ni ripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam mapema asubuhi ya leo kuhusu mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema.